Nifanye nini juu ya mguu wako Malikia?
Uangalie mgongo unauma sana.
Malikia, nitawezaje?
Wewe
Malikia, mbona hamna shida?
na toka hapa. Haraka.
Njoo mara moja.
Le baba.
Kuna kitu nataka nikupatie.
Gani kwa baba?
Ni urithi ambao nimeachiwa na mama yako. Kabla mama yako hajaaga dunia, alinipatia kitu. Ukiwa mkubwa nikupatie. Alinisisitiza sana kwamba ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Hivyo ni kama sina budi kuwa nikupatie. Na sasa naona ndo muda mwenyewe wa kukupatia hicho kitu. Binti yangu, nyosha mkono wako. Pole binti yangu, utakuwa sawa. Yangu, utakuwa sawa.
Shikamoo baba.
Oh, marahaba binti yangu.
Umeamkaje baba?
Salama, vipi wewe binti yangu?
Toka umenipa ule urithi mama aliyokuachia na kupotea katika mwili wangu, nimeona mabadiliko makubwa sana.
Kitu ambacho ulikuwa ufahamu, mama yako alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Hakuna hata mmoja katika kijiji hiki aliyefikia nguvu za mama yako alizokuwa nazo. Hivyo basi, alipatia hicho kitu kama kinga na kina msaada mkubwa juu ya kwenye maisha yako. Umenielewa?
Ndiyo baba.
Kwa hiyo usijali binti yangu.
Sawa baba, ngoja mimi niende nikateke maji.
Sawa binti yangu, ila usikawie kurudi.
Sawa baba.
Uchangamke nini? Hivi nyie mna habari?
Mikono yenyewe imelegea legea tu.
Nimelegea ungekuja ukachota naye. Mbona ukatenda haya?
Jamani,
Jamani nini? Yaani kama ikijua kazi yako kulalamika, uchota maji hamna, naomba unipatie ndoo mimi.
haya chukua bwana.
Nimeshachoka na bado hujachoka.
Silijazie wewe.
Na tukija kuteka maji mara ya pili sitawachotea.
Ndio umenichotea maji mengi.
Yote. Yaani kijana ni mvivu.
Nitwishe.
Nikutuishe. Basi sawa. Yaani hata mmea, yaani usije kuolewa mwanaume kutoka mahali utateseka bure. Akikupeleka shamba asubuhi, utajua hujui.
Mwenye umbo kama la nyati ameingia.
Na bado na kimwili chake kama kobe.
Hivi shoga yangu umepauka wewe.
Kaone sasa na nyweka hizo suka suka zitolewa. Kaje tena huyu?
Jamani, mwende mkamsaidie hapo nyie.
Ah, wewe si ndo mkubwa uende.
Hey, wewe naye. Mama angalia wewe. Haya matoto yakoje haya?
Haya matoto ni Daulo ndo mkubwa. Nenda ukamwangalie. Daulo, si ndo ukamwangalia ndo mkubwa.
Ya. Tangulia wewe hapo ukamwangalie.
Wewe ndo mkubwa utakiwa uende. Kwani wewe unaniambia mimi nitangue, kwani wewe huna miguu?
Wewe naye, si uende.
Tena ndo uko karibu, nenda.
Nyumbani. Wewe nirudi mzigo. Na mimi.
Huyu ni nani? Huyu si binti wa mzee Onana?
Mzee Onana?
Ndio, huyu ni binti wa mzee Onana.
Amefanya nini?
Hata sielewi. We binti.
Mama.
Niambie.
Nimetoka kufuata maji. Na kuna unaelekea shambani.
Naelekea
kuleta viazi.
Kuhusu hilo usiwaze, na unavyojua viazi ndio chakula kikuu hapa.
Basi sawa, wewe ngoja nikuweke kwanza maji ndani.
Sikia. Wewe andaa vitu, fanya usafi, umalize, mimi naenda kuleta viazi.
Basi sawa.
Sawa.
Usikawie kurudi.
Ah, sikawi. Afu nilikuwa nataka kusahau. Unikorogee uji utafute malimao. Sitayapata.
Basi sawa.
Sawa. Haya.
Kija. Vipi kuhusu ile swala langu nilokuambia?
Swala gani?
Wewe si nimekwambia mimi nakupenda lakini.
Nakupenda na nipenda. Wewe asubuhi upo kwa chifu, mchana upo kwa chifu. Wewe unanipendaje yani?
Unajua maana nakupenda. Mimi nishakwambia nakupenda, afu mimi ndio kazi yangu.
Wewe unapokuwa unamlinda huyo chifu wako, nani ananilinda mimi?
Ah, sasa mimi muda wote si nikitoka kule nakuja kwako.
Kuja kwangu.
Acha basi nifanyie hivyo, mimi nakupenda bana. Sikiliza basi hisia zangu. Kwa bado tu mgumu kunielewa. Siku nyingine.
Sawa.
Kijana, unawashwa si ndio?
Nisamee. Nisamee mzee wangu tafadhali.
Unaenda kulima kati sisi wenyewe hatuna mazao. Cha Kasongo, dawa yao ndio hii.